Nanyi akina baba, waleeni watoto wenu katika nidhamu na adabu, ama waleleni watoto wenu katika adabu na nidhamu ya Bwana. Tunasoma maandiko hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 4. Nanyi kina baba, waleleni watoto wenu katika adabu na maonyo ya Bwana. Kumbe huo ndio wajibu wa kina baba, kazi ya kina baba, kuwalea watoto wao katika adabu, si adabu tu, na maonyo ya Bwana. Kama ni maonyo, una wajibu baba kumwonya mwanao. Usimfumbie mdomo, usimnyamazie tu kwamba tanuna. Mwambie ukweli kwamba mwanangu, hapa umekosea. Huo ndio wajibu wa akina baba. Nanyi akina baba, waleeni watoto wenu katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa Efeso sura ya 6 aya ya 4. Kwa hiyo wajibu wa kina baba ni kuhakikisha watoto wenu wana adabu, ni kuhakikisha watoto wenu ni watii, ni kuhakikisha watoto wenu ni wakunjufu, wakunjufu wa moyo, ni kuhakikisha watoto wenu ni wasikivu, ni kuhakikisha watoto wenu wanafuata yale ambayo mumewaelekeza au mmewashauri. Tuseme mmewafundisha, sio kushauri. Tuseme mzazi anamshauri mtoto. Sasa katika utoto ni maelekezo. Utamshauri ameshakuwa na miaka kuanzia 18 na kuendelea, lakini ana mtoto katika umri huo wa utoto anaelekezwa, anafundishwa, anakaripiwa, anaonywa, anaelekezwa, lakini pia anasikilizwa. Msikilize mwanao, usiweke ubabe. Manake katika familia kuna vitu viwili, kuna ubabe na umame. Lazima mfahamu ubabe na umame. Ubabe ni ukorofi wa akina baba na umame ni ukorofi wa akina mama. Tunasikia siku hizi huyu bwana ni ana ubabe, lakini pia kuna familia nyingine zinaumwa ugonjwa wa umame. Mama ndiye kila kitu, mama ndiye mtoa, ndiye kama remote controller. Kwa hiyo katika familia hizi zetu, baba ana wajibu wa kumwelekeza mtoto na mama vivyo hivyo. Na isiwepo kwa kweli familia ambayo ishawahi kusikika wanasema mama, baba yako akija nitamwambia, wewe leta mchezo tu. Maana yake mama hapa ameferi, mama hapa kuna kitu kimemponyoka. Kwa hiyo kazi ya malezi ya baba, kazi ya malezi ya mtoto ni ya baba na mama. Nimenukuu tu hii nukuu kutoka Biblia Takatifu wa Efeso sura ya 6 aya ya 4, yani barua ama waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 4, ambayo inaeleza kina nanyi kina baba, waleeni watoto wenu kwa adabu na maonyo ya Bwana. Wajibu huu sio wa kina baba tu. Wajibu huu unakwenda moja kwa moja kwa kina mama pia. Wakina mama wajumuike na kina baba katika kutimiza wajibu wa malezi. Wajibu wa malezi ni wa wote kwa kweli, kimsingi ni wa wote, baba na mama. Na hapo ndipo Utaweza kuelewa kabisa kwamba kumbe nyumba ya malezi inajengwa na baba na mama. Usije ukawazoeza watoto wako, mama unasikia anasema ngoja baba yako akija mtaona sasa. Manake unaendelea kuweka gepu au ombwe la malezi kwamba watoto watafanya hiki mpaka wameambiwa na baba yao. Kwa hiyo mama hawatakusikiliza. Subscribe, share, comment. Nikutakie kila jema. Ni Libe TZ, dawati la malezi na familia. Mungu akubariki sana. Subscribe.